Habari zenu wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, certificate, diploma, bachelor degree mpaka masters. Jina langu ni Hamza Msaji, Katibu Mkuu Wizara ya Habari na Mawasiliano. Niko hapa kuwasilisha jambo moja na kutoa tahadhari kwa wanafunzi kuhusiana na utapeli ambao umekuwa ukiendelea. Juzi kati tumetoa taarifa kuhusiana na utapeli ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan WhatsApp, vikundi hivi watu wakitapeliwa kwamba lipa shilingi fulani upate bando, lipa shilingi fulani upate GB kadhaa, na mwisho wa siku anakuwa hapatiwi hiyo ofa au hiyo huduma ambayo anaitaka. Sasa hivi utapeli umerejea hadi kwenye mazingira yetu yale ambayo tunaishi, whatever, uko ndani ya chuo au upo nje ya chuo, ni kuhusiana na hili swala la utapeli ambao upo, ni kwamba wapo wanafunzi ambao wametapeliwa simu kama tatu hivi kwa taarifa ambayo tumeipokea, na alitapeliwa huyo mwanafunzi akipewa kikasha fulani kama kinavyoonekana hapo, ambacho kinaonyesha kama kina mawe hivi mithili ya madini, yani ni mithili ya madini, sio madini lakini ni mithili ya madini, kuaminishwa kwamba akienda kuuza atampatia pesa zaidi ya kile ambacho amekitoa. Maana yake ametoa simu yake, ametoa simu za rafiki zake kama wawili, maana yake hizo tunazungumzia ni simu tatu. Sasa lengo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi tunakuwa makini, wanafunzi tusiamini kile ambacho tunazungumzishwa na mtu ambaye hatuelewi hata mlengo wake. Mtu anakusimamisha popote, uwe ndani ya chuo uwe nje ya chuo, na anakuongelesha maswala, anakuelekeza mazingira ambayo hauyaelewi au mipango ambayo hauielewi, basi sio vyema kuchukua hatua haraka pale ambapo mtu anakuelekeza mtu ambaye humwamini. Kwa hiyo hali ya utapeli ipo. Umakini wa wewe mtu binafsi unahitajika kuhakikisha kwamba hauingii katika vile tunasema kwamba vichochezi, hauingii katika vile viashiria ambavyo unaona kabisa hapa naenda kutapeliwa. Kwa hiyo tunachowaomba ni kuwa makini, tunachowaomba ni kutoamini watu haraka, lakini pia tunachowaomba ni kuhakikisha kwamba hamchukui maamuzi ya haraka pale ambapo mtu anakuelekeza kitu ambacho unakiona kwa namna moja ama nyingine hakitoleta tija kwako au hakina manufaa kwako. Unaambiwa utoe simu, upewe kikasha ambacho kina madini, utauza upate hela. Maana yake ni maamuzi ya haraka ambayo umeyachukua wewe pasina kufikiri mara moja au mara mbili hata mara tatu zaidi. Kwa hiyo letu ni hilo kama serikali kuhakikisha kwamba nyie mnakuwa makini. Tuwatakie siku njema.